Mambo si mambo kwenye kilinge cha soka. Rais Donald Trump ameweka kando diplomasia na kumvaa rafiki yake wa karibu Gianni Infantino wa FIFA. Sababu ni ipi? Bei ya tiketi za Kombe la Dunia 2026 ambayo imepaa mpaka mawinguni. Trump anasema kiasi hicho ni wizi wa mchana kweupe. Wakati akizungumza na New York Post, Trump alishtushwa kusikia tiketi ya kawaida ya kuona Marekani ikicheza dhidi ya Paraguay inagharimu zaidi ya dola 1,000. Trump anasema, "Nisingelipa kiasi hicho na ni huzuni kuona mashabiki wangu walionipigia kura hawawezi kumudu bei hizi." Kauli hii imekuja saa chache baada ya FIFA kudai kuwa bei hizo ni halali kwa soko la Marekani. Gianni Infantino amejibu mapigo kwa kusema Marekani ina uchumi wa juu wa burudani, ikitolea mfano kuwa hata mechi za mpira wa vyuo vikuu nchini humo si rahisi, lakini wadau wa michezo wanageuza mchezo wa watu kuwa mchezo wa mabilionea. Tayari kuna ripoti za tiketi za fainali kuuzwa mpaka milioni 26 za Kitanzania. Hali hii imezua mjadala mzito kama Marekani, Kanada na Mexico zitafikisha michuano yenye mashabiki wengi au uwanja utajaa matajiri pekee. Trump ameahidi kulitazama swala hili, jambo ambalo linaweza kuleta shinikizo kwa FIFA kupitia mamlaka za kiserikali kabla ya Juni 11. Je, wewe ungekuwa na milioni 3 ungelipa tiketi moja ya Kombe la Dunia au ungenunua kiwanja? Dondosha komenti yako kupitia comment section hapo down, but don't forget to subscribe, like, share, turn on notification ili uzidi kupata update ya matukio mbalimbali yanayojiri every time. I'm out.